Huenda akapata nafasi kama kuna nyota wataondoka, lakini kama pia kuna mchezaji atabadilisha nafasi kulingana na upungufu wa mtu au kuondoka kwa baadhi ya wachezaji. Mfano Yes, Aucho.
Aucho.
Lakini kwa Aucho kule ni mbali sana. Nataka hapa watatu wa nyuma au watatu wa juu au wanne wa juu.
Kuondoka kwa Aucho si anaweza yule wa huku akashuka chini.
Upo sahihi. Kwanza Duke wote wapo. Okay, basi tusiguse hilo eneo. Nataka tu wale watatu wa juu kabla ya mshambuliaji kwenye ule mfumo wa 4-2-3-1.
Ndio. Wa juu.
Tumeshuhudia Yanga wana Pacome Zouzoua, wanatumia zaidi Max Nzengeli ama Clement Mzize katika hilo eneo. Kwenye hili eneo aliondoka Aziz Ki. Moja ya swali kubwa, mtihani mkubwa ni kwamba nani anakwenda kuvaa vile viatu vya kucheza nyuma ya mshambuliaji eneo la katikati ili apate ule uhuru mkubwa wa kutembea kiwanjani, kurudi chini, eneo la juu, kuunganisha, yani kuwa na heka heka nyingi pale kiwanjani. Karata ama kura ilimdondokea zaidi Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwamba huenda atatoka pembeni akasogea eneo la nyuma mshambuliaji, sababu anaweza kumudu kucheza hilo eneo. Alafu kura chache pia hazikutosha kwa upande wa Clatous Chama, na ilielezwa mengi sana, na huenda pia na yeye asiwe sehemu ya kikosi cha Yanga.
Ya kikosi, ya.
Kama itakuwa hivyo, nafasi ya yeye kuingia kwenye timu ipo. Kwa maana ya kuingia kwenye eneo la kikosi cha kwanza akacheza vizuri, akawa na wakati, sababu anatumia mguu wa kulia, anatumia mguu wa kushoto, anacheza atakiwa upande wa kulia. Lakini sio tu hivyo, unaangalia kama atapungua Clement Mzize katika eneo la juu.
Ndio.
Kama atapungua Clement Mzize, maana yake yeye nafasi ya kuingia kwenda kuchallenge katika eneo pia ipo, kwa sababu msimu utakuwa unaanza fresh, lakini pia kocha atakuwa mpya, ni muda wa kwenda mazoezini na kwenda kumshawishi mwalimu ampe kile ambacho
anakitaka.
FM kutoka